Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Tunyanyue mabango juu yale. Tunyanyue juu, mgeni rasmi ayaone. Tunyanyue juu, mgeni rasmi ayaone mabango yale. Bango jingine linasema katika kutekeleza fursa yenye kizazi chenye usawa, usimsahau mwanamke. Haya. Haya, sasa na mabango yanaendelea namna hiyo. Bango jingine linasema wekeza kwa wanawake, kuiharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Safi kweli kweli, ameshika kijana huyu anamsimamia mama yake namna hiyo. Asante sana. Mabango yanapita namna hiyo, mheshimiwa rasmi, mama wanafurahi vizuri kweli kweli namna hiyo. Namna hiyo. Namna hiyo. Wanawake namna hiyo, twende. Wanawake oye! Namna hiyo. Namna hiyo. Wakina mama oye! We, mama ndiye mlezi wa jamii. We, wakina mama oye! Wanawake oye! Wanasema hakuna golikipa siku hizi, wakina mama oye! Namna hiyo, kila mtu beki siku hizi.
Mwaka, lakini unaweza ukaona ni kwa nini leo tumefanya tarehe 5. Tumefanya tarehe 5 kwa sababu ni mwendelezo wa kuja kufika kwenye kilele cha maadhimisho ambayo atafanyika tarehe 8 mwezi wa 3 kimkoa wetu ni wilayani Misungwi. Ndio maana tunaendelea kuadhimisha kiwilaya, baadaye tunaenda kufanya maadhimisho yetu kimkoa. Hivyo basi nawakaribisheni sana tena sana wilayani Misungwi tarehe 8 kwa ajili ya kilele cha maadhimisho haya. Siku ya wanawake duniani kwa mara ya kwanza ilisherekewa katika mwaka 1911 ambapo mataifa 11 yalikusanya wanawake 100 walipoanza kuadhimisha siku hii. Lakini kwa mwaka 1908 jumla ya wanawake 15,000 waliandamana katika mji wa New York wakidai kwanza kupunguziwa muda wa kufanya kazi, kupata ujira wa kuridhisha na kupewa haki ya kupiga kura. Lakini sasa siku ya leo tunaadhimisha siku ya wanawake duniani ambao kimsingi huadhimishwa tarehe 8 Machi ya kila mwaka. Siku hiyo ilianza kuadhimishwa mnamo tarehe 8 Machi mwaka 1975 baada ya Umoja wa Mataifa kulizia siku hii kutumika kama siku rasmi ya kukumbusha dunia juu ya haki za wanawake. Siku hii pia huongeza chachu katika harakati za mapambano katika usawa wa kijinsia kwa wanawake na wanaume katika jamii. Aidha, maadhimisho ya siku hiyo kwa mwaka huu yamebeba ujumbe usemao hivi: wekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Lengo la maadhimisho hayo kwa sasa ni kukumbushana na kutathmini shughuli mbalimbali za kiuchumi, kisiasa, kijamii na kiutamaduni zinazofanywa na wanawake hapa duniani, Tanzania, mkoa wa Mwanza na halmashauri yetu ya wilaya Sengerema ambao hivi leo tunaadhimisha. Aidha, kwa kufanya hivyo, akina mama mnaombwa kutumia siku hii ya leo kama chachu ya kukumbushana katika kuunga mkono katika kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake vinavyoweza kurudisha nyuma maendeleo ya akina mama. Aidha, tukumbuke kwamba maadhimisho haya tunapoadhimisha haimaanishi kwamba tunatakiwa tuwe akina mama peke yetu, kwani ukiwa mama peke yako hakuna maendeleo. Hivyo basi, akina baba, makundi yote mbalimbali, wanawake kwa wanaume, watoto, watu wenye ulemavu na makundi mengine mbalimbali, tunaomba kuungana pamoja kuadhimisha sikukuu hii, kwani ni chachu kwa wote kwa lengo la kufikia maendeleo endelevu. Wekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii.
Sengerema oye!
Shughuli mbalimbali tunazozifanya, ndio maana tunapata mikopo kutoka halmashauri yetu ya wilaya ya Sengerema, ni kwa ajili ya kuendeleza jukwaa la mwanamke kuleta maendeleo. Huwezi kumtenganisha mwanamke na maendeleo, kweli si kweli? Unapotaja maendeleo lazima mwanamke yuko pembeni. Wanawake sisi ndio tunaoharakisha maendeleo. Nishukuru kauli mbiu kwamba wekeza kwa mwanamke kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Wamegundua hata wakina baba wameshakubali. Na siku nilikuwa nikisikiliza marumbano ya hoja, wameshakubali wakina baba kwamba wanawake na maendeleo. Kina baba wakiivisha mpunga wanatokomea mpaka wa hela ziishe, lakini sisi tuna tabia ya kuku na vifaranga. Anapokuja mwewe tunahatamia vifaranga. Tujipigie makofi. Vipo vikundi mbalimbali vimefanya mambo mengi mazuri. Mnaweza kuona kwenye jukwaa kule la wakina mama wajasiriamali, tena ni baadhi tu, lakini tungekuwa na muda wa kutosha wakasimama na kuelezea, mungeona jinsi ambavyo mwanamke wa Sengerema anakwenda na wakati katika jukwaa la mwanamke. Hivyo basi tunayo kasoro kidogo, wanasema barabara ndefu haikosi kona. Hatutaki kujitokeza kwenye kugombea. Hapo ndipo tunataka kufeli. Hatujafeli sana, ila tunataka kufeli. Sasa hivi unakuja uchaguzi wa serikali za mitaa. Wakina mama tujitokeze kwa wingi, tunaweza tukagombee. Na safari wakina baba wamesema ni wanawake tu. Tuwapigia makofi wakina baba ambao wamesema ni wanawake tu safari. Mifano mizuri iko Sengerema, wala hatuhitaji kuangalia juu sana. Tunao mameneja wa benki zetu hapo wanawake, uongo? Tunaye mkuu wa wilaya ni mwanamke, uongo? Mambo yaendi? Sasa tunakwama wapi? Tunafeli wapi? Safari hii mwanamke. Tujitahidi sana, tusonge mbele. Ndugu mgeni rasmi, leo tarehe 5 tunapokuwa tunaazimisha kiwilaya mahali hapa, hatujaanza leo, tulianza tarehe 1, tulianzia shule ya msingi Bondo. Tumefika pale wakina mama hawa hawa, ingawa hatukwenda wote, lakini tuliwakilishana kwenye vikundi. Tumefanya mambo mazuri, tumewaona wahitaji 123 kama tulivyopewa koram na mwalimu wa shule ya msingi. Tunajua watu wengi ni wahitaji, lakini kuna wahitaji zaidi. Tumefanya kitu pale na tunaendelea kufanya. Kwa hiyo nilitaka tu nichomekee hilo kwa wale ambao wakina mama hawakuweza kufika kule, wajue tu kwamba hatujaanza leo. Hii ni wiki yetu ya maadhimisho, tumefanya. Lakini kama haitoshi, wakina mama tuko hapa tunaelimishana. Bado tunayo safari ya kwenda Misungwi kusherehekea kimkoa. Utaratibu upo mzuri kwa wale watakao kuwa tayari, wanaweza kuonana na ofisi ya maendeleo ya jamii ili kupata ratiba nzuri, muda na saa ya kuondoka. Twende kule tukaungane na wakina mama wenzetu, tukaone vitu vizuri zaidi. Mwanamke mzuri ni yule anayekubali kujifunza, si ndio? Tukajifunze zaidi kutoka kwa wenzetu. Lakini akina mama tunalo jukumu kubwa la kulea watoto. Hilo ni jukumu letu, tuwalee watoto. Nikirejea katika maandiko matakatifu, neno la Mungu linasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Tunapaswa tuwalee watoto katika njia iwapasayo, njia ya kumpendeza Mungu. Wakimpendeza Mungu watapendeza na wanadamu, watapendeza taifa, watashika nyadhifa kubwa, maana watakuwa waadilifu. Akina mama tunachukua hilo. Lakini pia Lipo tatizo lingine kidogo tu kwa akina mama baadhi, sio wote, ambao hawajatambua. Mgeni rasmi, wapo akina mama ambao bado wanafikiri tarehe ya leo au sherehe kama hii ni ya akina mama fulani, hasa wanapoona sare kama hizi. Ukimwambia jamani mama hatuendi, hiyo sina wenyewe. Jamani, kupitia sherehe hii akina mama wote tuwe tunajumuika. Hii ni sherehe ya akina mama wote wote wote, wanawake wote tuwe tunajumuika, sio ya watu fulani. Akina mama tunaelewana, lakini akina mama tusikae, akina mama tujishughulishe, akina mama tuanze na mitaji midogo, hatimaye tukakue. Na tunapaswa kutoa taarifa kwenye ofisi ya maendeleo ya jamii tunapokuwa tumepata zile pesa tukazizalisha tukafika juu, tutoe taarifa ili sasa nao waweze kutoa taarifa juu. Pesa Sengerema halmashauri zipo, ni sisi tu hatujajua njia ya kuzifikia. Tusiwe waoga kufika ofisi ya maendeleo ya jamii kupata ushauri ili tuweze kuanzisha vikundi, tuweze kukopa, lakini turejeshe kwa uaminifu. Amina. Zile pesa hazina ubaguzi, hazina kwamba uende na uniform kama sare ya leo, hazina udini, hazina kabila, mradi wewe ni mkazi wa Sengerema na ni mwanakikundi fulani ambacho kimesajiliwa, kipo kwenye utaratibu. Unafika pale, mnafuata taratibu zinazotakiwa, mnachukua chenu.
Namna hiyo.
Nirudi.
Ruksa kwa zawadi, anakuja kwa zawadi namna hiyo. Haya. Mama wa DDSU anasema siwezi kuwaacha watu wa Vision hao. Haya, wengine hao wanatoa zawadi zao namna hiyo. Namna hiyo.
Yatupasa sisi wanawake kuleta ufanisi wilaya na mkoa. Yatupasa sisi wanawake kuleta ufanisi kwa taifa letu.
Haya, wanakuja watu wakitoa zawadi hapa. Si Mama Fatuma huyu. Safi kweli kweli. Haya, Mama Kalango, mama wa lishe naye yuko hapa. Namna hiyo. Safi kweli kweli.
Wanawake Tanzania tunajivunia.
Mama Kaji naye huyu hapo, safi kweli kweli. Haya sasa.
Viongozi Tanzania.
Watu wa NMB wenyewe wako hapa, wanasema pamoja na usajili NMB chap chap hapana, lazima tutoe na sisi zawadi. Namna hiyo. Pamoja na mikopo ya kina mama 15% NMB wanasema tuko hapa sisi. Tunatoa na zawadi namna hiyo. Watu wa CRDB hao wameshafika hapa CRDB na waona hapo the bank that listen. Benki inamsikiza mteja, wako pale wanaendelea kutoa huduma na wenyewe. Watu wa Vodacom wako hapa. Namna hiyo. Afisa maendeleo anasema hapana, mmeniimba na kuniimba niache kuja na kuja sasa. Namna hiyo. Na kuniimba mmeniimba mmeenda studio kwa ajili yangu. Namna hiyo. Safi kweli kweli. Namna hiyo. Makofi na vigelegele kwa
Kina mama wote wa wilaya ya Sengerema, kina baba ambao wamejumuika nasi kwenye sherehe hii siku ya leo, asalamu alaikum. Kina mama oye! Sherehe safi! Kwa majina naitwa Assistant Inspector Asha Muhammad, natoka Jeshi la Polisi, ni mwakilishi toka dawati la jinsia na watoto. Na sisi kina mama kutoka Jeshi la Polisi leo tumejumuika na kina mama wenzetu wa wilaya ya Sengerema kuadhimisha siku hii ya leo. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku hii. Mada yetu inazungumza mkakati wa kukabiliana na unyanyasaji kwa wanawake, mkakati wa Jeshi la Polisi wa dawati la jinsia kuhusiana na masuala ya ukatili. Kwanza unyanyasaji, kina mama niwapitishe kidogo kwa sababu mnafahamu tumekuwa tukitoa elimu sana. Unyanyasaji ni kitendo chochote anachofanyiwa mtu na kumuumiza kimwili, kiakili, kiafya au hata kiuchumi. Kwa hiyo unyanyasaji huwa unaeleweka. Mikakati sasa tulionayo Dawati la jinsia katika kukabiliana na unyanyasaji kwa wanawake. Dawati la jinsia tumejipanga kutoa elimu kwa kina mama wote kuzitambua haki zao kama wanawake ili waweze kuishi vizuri katika jamii ambazo wanaishi. Mikakati yetu tumelenga zaidi kwenye kuwapa elimu kina mama wajitambue, waelimike, wajue kwamba nikitenda hivi hivi ni kosa, nikiwa hivi hili ni tatizo, waweze kuishi katika misingi ambayo inaeleweka. Kina mama oye! Mkakati mwingine tuliokuja nao ni kuwapa moyo kina mama wajiunge kwenye vikundi mbalimbali, lakini wajishughulishe na shughuli mbalimbali za kuwaongezea kipato. Watakapojishughulisha kina mama na shughuli mbalimbali za kuwaongezea kipato, wataepuka kuwa magolikipa, kutegemea vya kupewa nyumbani. Kwa hiyo kina mama tutoke, tufanye kazi kwa bidii. Tunapokuwa tunalea familia zetu, ni vizuri kushiriki pia kwenye shughuli za maendeleo za familia ili tuepuke kunyanyaswa. Kwa hiyo tufanye kazi kina mama. Najua kina mama wengi sasa hivi tunajishughulisha, lakini tufanye kazi kwa bidii, tutunze pesa zetu vizuri, tuzithamini na kuzipenda mali tulizonazo, tutaweza kwenda mbele zaidi. Mkakati mwingine tulionao dawati la jinsia ni wanawake kuacha tabia ya kuacha watoto peke yao wajilee wenyewe. Tukiwa tunajishughulisha na shughuli za kuongeza kipato, tunakuwa bize, hilo linajulikana. Tunakuwa tuko bize na kazi, bize kutafuta pesa, tunasahau sasa swala la ulezi wa watoto wetu nyumbani. Tunawacha watoto nyumbani peke yao, wanajilea kuanzia asubuhi mpaka jioni peke yao. Lakini kuna kina mama wenzetu wameenda zaidi, wanafanya kazi visiwani za kuongeza uchumi, wanaenda kwenye mashughuli ya uvuvi. Mtu anahamia visiwani, anakaa wiki mbili, anakaa wiki tatu kule. Anasahau kabisa kama huku nyuma ameacha familia, ameacha watoto, amemwacha baba ambaye ni mumewe. Tuzithamini familia zetu, tukumbuke. Unapoenda kufanya shughuli za kujiongezea kipato, hakikisha pia hawa watoto wako nyumbani umewaacha na mtu wa kuwaangalia. Kina mama oye! Mbona kama mmesikitika sana? Naona kama mna masikitiko. Tunavyofanya hivyo, tuhakikishe kwamba watoto wetu tumewacha katika mazingira salama, lakini wana watu wa kuwaangalia. Tafuta hela, lakini ujue kwamba una baba nyumbani ambaye ni mumeo. Tafuta hela, lakini ujue kwamba una watoto. Nenda visiwani katafute hela, acha watoto mtu mkubwa wa kuwaangalia na kuwalea. Mkakati mwingine tulionao ni kuwafundisha kina mama kutoa taarifa za ukatili wa kijinsia mapema iwezekanavyo. Ziko faida nyingi za kutoa taarifa mapema kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwanza kabisa tupate matibabu kwa mtu aliyeathirika na masuala ya ukatili. Kwa mfano, mtu amebakwa, toa taarifa mapema, huyu mtu ahudumiwe, apate matibabu kiafya, lakini pia tuzingatie masuala yake ya kupata dawa tiba ambazo zinatolewa ndani ya masaa 72. Kwa hiyo kina mama tujitahidi katika haya. Umeona mtoto wa mwenzio kafanyiwa kitu, toa taarifa mapema ili tumuokoe. Umeona mtoto wa jirani yako, umemwona jirani yako anafanyiwa ukatili, anapigwa kila siku, we unasema atajijua na mme wake, toa taarifa, tupigie simu. Sisi tuje tuwachukue hao watu tufanye kazi yetu. Kina mama oye! Kwa hiyo kwenye utoaji wa taarifa zipo sehemu mbalimbali ambazo tunaweza kutoa taarifa. Kwanza kabisa, taarifa unaweza ukaitoa kwa mtu ambaye unamwamini moja kwa moja, mtu wako wa karibu ambaye unaona kabisa jambo langu hili nikimfikishia mama fulani atanisaidia kimawazo au pia litachukuliwa hatua. Sehemu nyingine za kutoa kwa viongozi wetu wa serikali za mitaa, kuna mabalozi kule, kuna wenye viti wa vitongoji na vijiji, kuna huko. Sehemu nyingine ya kutoa utatoa sehemu nani kwa maafisa ustawi wa jamii na kwetu jeshi la polisi moja kwa moja. Kwa hiyo tunaomba kina mama mfichue hizi taarifa, mzitoe tuzipate, Sisi tuzifanyie kazi, tushughulike nazo vizuri. Jambo lingine, mkakati mwingine tulionao jeshi na dawati la jinsia ni kuhakikisha jamani, kina mama mnakuwa walinzi na wakaguzi wa watoto wenu nyumbani. Tuwe walinzi na wakaguzi, tuhakikishe elimu wanazozipata tunawafuatilia vizuri kutoka shuleni, hali za shuleni, hali za nyumbani, tujue watoto wetu wako katika wakati gani, hatua gani. Tufuatilie watoto, tuwalinde. Usiwe bize tu kutafuta pesa, mtoto wako kachomwa na msumari. Hajafanyiwa ukatili, lakini ameenda kucheza mpira kachomwa na msumari tu. Msumari jamani, ukimchoma mtoto hawezi kupata tetanasi. Kina mama oe, mtoto hawezi kupata tetanasi. Tetanasi inaua haiui? Kwa hiyo kina mama tuwe makini, tuwaangalie watoto. Hata kama umekuta amelala, hebu muangalie, mpekue, muangalie miguu, amelalaje, anaendaje, ujue basi. Kwa hiyo kina mama jamani, tujitahidi katika masuala haya, na huu ndio mkakati wetu haswa, kila mama atambue wajibu wake. Jambo lingine la mwisho, wanawake jamani, tuwe na hofu ya Mungu. Tunafanya kazi kwa bidii, lakini tuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Tunavyotenda matendo yetu yote katika dunia hii, tujue kama Mwenyezi Mungu anatuona na anafuatilia kila hatua tunakopita na tunakokanyaga. Yako maandiko yanaandikwa. Kwa hiyo tujitahidi tuishi katika misingi ya dini zetu, ya imani zetu. Tuwalee watoto wetu katika misingi ya dini. Ameenda kwenye mafundisho kanisani, mtoto fuatilia anachofundishwa kule, anakielewa. Sio tu kwa sababu ameenda Compassion, ameenda Compassion, fuatilia. Je, huko Compassion anafundishwa na kina nani na anachokifundishwa kinaingia kichwani na anaelewa? Ameenda madrasa, mtoto mfuatilia wewe mzazi, je, anachofundishwa kinaeleweka na anaelewa? Kama haelewi, fuatilia kwa viongozi wa dini, fuatilia mtoto. Kuwa na desturi ya kwenda hata huko ambako watoto wako wanafundishwa. Fika, kaa na wewe uwe kama mwanafunzi unajifunza, ujue je, kinachofundishwa watoto wanachopewa ni sahihi kulingana na uwezo wao wa uelewa na umri. Kwa hiyo tujitahidi kina mama kufuatilia haya mambo. Mwisho kabisa, nashukuru niwapongeze kina mama, siku ya leo ni siku nzuri, lakini kina mama tujitahidi sana tuishi katika misingi na tuhakikishe kwamba sisi lazima tuishi. Lazima tuishi, tuhakikishe tunaishi maisha marefu. Tunafanya kazi kwa bidii, tunasomesha watoto, tuhakikishe sasa yale matunda siku za baadaye ya watoto wetu tunayala pamoja, kwamba baba ana enjoy na wewe mama una enjoy matunda ya watoto wako, maisha yanaendelea. Kwa hiyo tujitahidi na tutafanikiwa vipi kujitahidi katika hayo? Tufichue masuala ya ukatili wa kijinsia, tusikae na mambo mioyoni mwetu yanayotuumiza. Tafuta mtu, ongea naye, toa kitu moyoni. Usikae na jambo linalokusumbua ndani ya nafsi yako. Utatembea unalia barabarani, kumbe lilikuwa ni jambo dogo tu ukimshirikisha mwenzio. Naomba nitoe namba za simu. Namba zangu za simu ni 0762 30 79 70. Naitwa Afande Asha. Karibuni sana dawati la jinsia. Ukiwa na shida.
Wilaya ya Ilemela, mkoa wa Mwanza. Lakini tunafanya shughuli mbalimbali za kijamii kwa wilaya zote za Mwanza ikiwemo Sengerema. Na katika wilaya hii ya Sengerema tunafanya mradi wa masuala ya wasichana pamoja na wanawake, lakini wanawake wale wadogo katika kata ya Nyamatongo, wilaya ya Sengerema. Na napenda kuingia moja kwa moja kwenye mada yetu ambayo inahusiana na masuala ya wanawake pamoja na lishe. Sisi kama Fadhili Teens Tanzania tunatambua uwepo wa wanawake katika jamii na umuhimu wao katika swala zima la malezi, makuzi na maendeleo ya watoto. Kama tunavyojua, katika jamii zetu nyingi watoto wanapata udumavu kutokana na kukosa lishe muhimu, vyakula lishe. Kwa hiyo sisi kama Fadhili Teens Tanzania tunachukua nafasi kubwa kutoa elimu hii katika jamii, katika vikundi vya kijamii, Ili kuhamasisha waweze kupata elimu hizo za masuala ya lishe ikiwemo vyakula, hususan kwa wale wamama ambao ni wajawazito, lakini na wale wanaonyonyesha. Lengo ni nini? Kama tunavyojua, mwanamke ana nafasi kubwa katika jamii. Mwanamke ni mlezi, mwanamke ni ndo chombo cha familia, tunaweza kusema hivyo. Tunaweza kuchukulia pia kwa nafasi kubwa zaidi, mwanamke ni kama kichwa cha familia. Japo huwa katika jamii nyingi wanaamini kwamba wanaume ndio kichwa cha familia, lakini kwa sisi kama Fadhili Teens tunaamini kwamba mwanamke akiimarishwa vizuri, hususan kwenye masuala ya lishe, lakini pia na masuala ya kiuchumi, anaweza kuwa mwanamke mwenye nguvu, mwenye kuleta maendeleo katika jamii, lakini pia kuondokana na masuala ya udumavu kwa watoto na kuzingatia malezi bora kwa watoto wetu. Kwa hiyo katika maadhimisho haya na waasa wanawake wote tuchukue nafasi kujifunza vitu mbalimbali kuhusiana na lishe kwa watoto wetu. Tuhakikishe tunatembelea kwenye vituo vya afya ili kujifunza mambo mengi ambayo yanahusiana na masuala ya lishe ikiwemo vyakula vya muhimu, tuondokane na udumavu. Kwa kanda ya Ziwa tunaripotiwa kuwa na udumavu kwa kiasi kikubwa, lakini vyakula tulivyonavyo ni vingi sana, lakini hatujui ni namna gani ya kuvipangilia na kupata afya bora. Lakini tukichukua fursa ya kujifunza kuhusiana na masuala ya lishe, tunaweza kuwa na jamii yenye afya, yenye nguvu na yenye kuleta maendeleo. Hayo yote yanafanywa na mwanamke, kwa sababu anapoenda kufanya shughuli zake anahakikisha kwamba familia yake imepata chakula, lakini tuhakikishe kwamba kile chakula ni cha namna gani. Napenda kuwashukuru nyote katika maadhimisho haya na tunawakaribisha katika ofisi zetu zilizopo Mwanza mjini. Asanteni.
Pigieni makofi. Viongozi mbalimbali ambao mmekaa jukwaa kuu, nitambue uwepo wenu wote. Kamati ya ulinzi na usalama naiona, lakini wanawake wote ambao tuko mahali hapa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Sengerema safi. Siku ya wanawake je? Hebu mgeukie jirani yako mwambie umependeza sana. Hongereni sana wamama kwa kupendeza. Jipigieni makofi kidogo basi. Asante sana. Bila kupoteza muda, kwa majina anaitwa Tumsifu Gideon Barnabas, ni hakimu mkazi mwandamizi, lakini ndiye hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya Sengerema. Na kwa ufupi sana, na mimi nielezee masuala kidogo yanayohusiana na masuala ya sheria, wanawake na mahakama. Ninajua viko vitu vingi sana vya kuzungumza kwenye masuala ya kisheria, lakini kwa ufupi sana nataka nijikite kuzungumza moja kwa moja kuhusu kauli mbiu. Kauli mbiu ya mwaka huu kwenye maadhimisho haya ya wanawake inasema, wekeza kwa mwanamke kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Niwapongeze sana kwa kauli mbiu nzuri ambayo ninaamini kauli mbiu hii mwaka huu inaenda kutuamsha wanawake wengi sana. Labda kwa wale ambao hatujaielewa, lakini kwa wale ambao tumeielewa kauli mbiu hii itaenda kutuamsha kwa viwango vikubwa sana. Nataka niseme kidogo tu kwa habari ya kuwekeza. Unaposema uwekezaji ama kuwekeza, maana yake nini? Ni njia ya kufanya fedha zako kuzaa fedha zaidi. Fedha zako kuzaa fedha zaidi, huko ndio kuwekeza. Na ndio maana nasema kauli mbiu hii kwa kweli mwaka huu itatuamsha wanawake wengi, na hasa tukizingatia yale ambayo watu wa mada mbalimbali watajikita kwenye kauli mbiu hiyo. Kwa sababu ili uwekeze au uwe mwekezaji, unapaswa kuwa na shughuli inayokuingizia kipato kwanza, halafu ndipo unaweza kuwekeza sehemu ya hicho kipato chako ambacho kinaweza kutokana aidha na mshahara, kufanya biashara, mashamba, kadha wa kadha, yaani chochote ambacho utakifanya ambacho kitaongeza kipato chako, alafu mwisho wa siku inakupa fursa ya kuwekeza. Kwa hiyo unaweza ukaona wanawake wengi hapa ninajua tunafanya biashara. Wanawake wengi hapa najua tunalima, mwisho wa siku mazao tunauza. Lakini najua wapo ambao tupo wafanyakazi mahali hapa. Kwa hiyo kile unachokipata mwisho wa siku hakikisha kwamba unawekeza. Sasa kauli mbiu inasema wekeza kwa mwanamke kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Inawezekana tukapewa fursa, wadau mbalimbali wakataka kuwekeza kwa mwanamke kwa ajili ya kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Swali la kujiuliza, wanawake wenyewe tuko tayari? Ili mwisho wa siku sasa huo msaada ama hizo taasisi zinazotaka kutuwezesha zione kweli tunaweza. Kwa hiyo nilisema nianze na utangulizi huo. Lakini sasa katika kuwekeza huko, wanawake wenzangu niwakumbushe kwamba ni lazima tujitahidi kuto kuingia kwenye migogoro na sheria. Unapokuwa unawekeza, cha kwanza cha kuzingatia, hakikisha hauingii kwenye mgogoro na sheria. Je, kile unachokifanyia biashara, kule kusaidiwa ulikopewa ili uweze kuwekeza, uko kwenye misingi na taratibu ya sheria? Ndicho ambacho natakiwa kukiangalia. Kanuni, taratibu na sheria zilizowekwa na nchi yetu ni lazima tuzizingatie, kwa sababu kama hautazingatia kanuni, kama hautazingatia sheria na taratibu ambazo zimewekwa kwenye masuala mazima ya kuwekeza, mwisho wa siku utaingia kwenye mgogoro na sheria. Na ukishaingia kwenye mgogoro na sheria, ndio hapo unaanza kuwa mteja wetu mahakamani. Ndio tunaanza kuonana sasa mahakamani. Ndio unaanza sasa kutafuta wanasheria. Ndio unaanza sasa kutafuta msaada kadha wa kadha wa masuala nini ya kisheria. Lakini ukisimama kwenye misingi, taratibu, kanuni, sheria kwa habari ya kile unachokifanya kwa ajili ya kuwekeza, hautaingia kwenye mgogoro na sheria. Masuala ya mahakamani labda atakuwa ni kwa habari ya kuingia mikataba, ama pengine labda wewe ndio umedhulumiwa, sasa unataka kuja mahakamani kwa habari ya uwekezaji wako, ama utatufuata pengine labda kama unataka kujua ni namna gani au ni sheria gani inakutaka uweze kuwekeza vizuri, pengine labda na sisi tutakwambia okay, nenda mahali fulani utaelekezwa vizuri, nenda mahali fulani utapata ushauri vizuri. Kwa hiyo rai yangu kwenu wanawake leo katika kuwekeza mwaka huu, ninajua kuna wafanyabiashara, tuzingatie kanuni, taratibu na sheria zilizowekwa na nchi yetu. Wamama oye! Wamama safi! Tusiingie kwenye migogoro na sheria. Wewe ni mfanyabiashara, angalia hivi hapa naruhusiwa kufanya hii biashara? Lakini basi umekopa kwa ajili ya kuwekeza, rejesha kwa wakati, usije tena ukaanza kukimbizwa mahakamani, kwa sababu kila haki nyuma yake ina nini wapendwa? Wajibu. Lazima ujue wajibu. Kwa hiyo ukikosea ule wajibu, ujue hata haki yako ukija kuipambania hautaipata, kwa sababu tutakuuliza wajibu wako ulikuwa ni huu, mbona haujautekeleza? Sasa unadai haki gani? Kwa hiyo haki inaendana na wajibu. Wamama oye! Wamama safi! Sengerema juu! Ninaomba tusiingie kwenye migogoro na sheria ili msije mkawa wageni mahakamani. Asante sana.
NMB na ipo hapo. Namna hiyo. Safi kweli kweli, namna hiyo. Watu wa benki ya NMB nao tayari, CRDB wako hapo. Wote kwa mnaona anajiandaa kutoa simu. Kumbe ni zawadi. Namna hiyo. Agnes anakuja hapa na nini sijui hapo. Nyang'ala, sawa kabisa, namna hiyo. Safi kweli kweli. Watu wa Fadhili team na wenyewe wanakuja wanafanya kazi na wanawake wa namna hiyo.
Na wenyewe wanasema hatuachi hivi hivi amani. Na wanawaambia mje mchukue simu za mkopo wote hapa, kwa simu zinakopesha sisi 800 tu kila siku. Namna hiyo. Mama wanakuja kutoa zawadi. Kuna watu wanajua style humu jamani. Huyu mama si ni wa wapi jamani? Namna hiyo. Wacha. Yaani wanawake la kweli. Na sasa ukiwa umemaliza marejesho ya mikopo yote ya vikundi. Namna hiyo. Namna hiyo. Wow. Namna hiyo. Wanaimba mpaka mikopo ya kina mama ya asilimia. Wakina mama oye! Mwende mkakope na asilimia wanahitaja inayotolewa na halmashauri yetu chini ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Tanzania. Namna hiyo. Namna hiyo. Namna hiyo. Fungua akaunti yenu, NMB wako hapa, CRDB wako hapa, pamoja na benki ya Posta. Fungueni akaunti. Safi kabisa, chapuchapu akaunti ziko hapa. Na simu za kiganjani ni Vodacom hapa, mama wazuri kabisa. Namna hiyo. Amani kwaya oye! Namna hiyo wanaondoka, wanamaliza sasa. Wanaondoka nafikiri hapa kama sikosei. Kale ka nyimbo huku mnaondoka na wakuta njiani. Wakute njiani kakola siku mnaenda. Huku mnaenda kakola siku nawakuta njiani. Hivyo hivyo huku mnaenda kakola siku nawakuta mnamalizia. Hivyo hivyo huku mnaenda na wajua ndio mnamalizaga hivi nyinyi. Ndio mnamalizaga hivi huku mnaenda. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Jamani wapigeni makofi wanaondoka namna hiyo. Shangwe. We. Shangwe. Jamani wapigeni vigelegele.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.